Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wana tabia moja wanasiasa hususan waliochaguliwa, tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa watu wakiwa wanahama vyama na kusema kwamba wanaunga juhudi ya kiongozi fulani, na sio siri, wanasema wanaunga juhudi za rais kwamba amefanya mambo mengi makubwa, na katika kuunga juhudi hizo wanahama chama chao na wanaenda kwenye chama ambacho yuko rais CCM, na wakifika kule tena wamekuwa muda mwingine wanarudishiwa nafasi zao zile zile, na wapo wengine wakishafika kule wanasema labda wagombei wachache, lakini wengi wamekuwa namna. Sasa moja ya swali kubwa la wananchi walikuwa wanajiuliza, watu wale wanahama kwa sababu gani? Ni mapenzi yao kweli kwa CCM? Ni kweli rais ameunga juhudi, wamefanya mambo mengi makubwa, wanaunga juhudi za rais kwa kwenda kuamua kwenda CCM? Na ni kweli kwamba wananchi walikuwa wanajiuliza, ni kweli kwamba maneno yanayosemwa wakiwa huku kuna baadhi ya mambo tunawazuia eti kwamba ni mazuri wanayaona, lakini wakisema huku tutawafukuza, tutawachukulia hatua. Kimsingi leo nina furaha kuambia jibu limepatikana, na leo tumezindua kampeni rasmi ya jibu hili ambao naamini sio leo tu, kuanzia sasa kwenda mpaka 2015 mpaka 2020 mwezi wa 10. Tumekubali kama Chadema, tumekaa viongozi mbalimbali, ngazi mbalimbali. Nafasi yangu mimi nikiwa kama mjumbe wa kamati kuu, nikiwa kama kiongozi wa mkoa wa Ubungo, nikiwa kama kiongozi wa kata, tumepata suluhu ya jambo hili ambalo litaleta majibu kwa wananchi. Sasa kwa kipindi hiki kifupi tumepokea maombi ya watu waliounga juhudi za Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, wakaondoka kwa mbwembwe kwa kusema kwamba wanaenda CCM kule kuna mambo makubwa yamefanywa, lakini haujapita miaka miwili wala mwaka tangu wengine wahame, wameshapata majibu ya kule kilichotokea, na sasa wameanza kuleta maombi kwa unyenyekevu kuomba kurudi Chadema. Na leo tulikuwa tuwe na watatu. Mmoja alikuwa ni kiongozi mkubwa sana wa chama cha siasa fulani Dar es Salaam, aliaminiwa na chama, tena sio Chadema, aliaminiwa na chama chake, wakampa nafasi kubwa, akaenda CCM. Leo ilikuwa tumpokee, lakini nadhani akija mwenzie atasema nini kimetokea. Lakini vile vile lipo kundi kubwa la viongozi hao waliohama wakaenda CCM kwa kuandikishwa barua kwamba wanaunga mkono juhudi, lakini wameenda kule waliotarajia haijapatikana, na wenyewe wameomba kurudi kwa unyenyekevu na kwa kuandika wengine barua, na baadhi tumeanza kuwakubalia. Kwa hiyo leo kama mjumbe wa kamati kuu nimealikwa na viongozi wangu wa mkoa wa Dar es Salaam kuja kumpokea mmoja mwenzetu ambaye ni miongoni mwao. Watatuambia hapa kuna story wa Tanzania wanataka kuijua, ambayo ni kweli mtu alikuwa anaona kuna juhudi anaenda, au kulikuwa kuna ushawishi, vikao vinafanyikaje, huwa wanaambiwaga nini, wanaahidiwa nini, na swali kubwa, yale walioahidiwa kwamba wakihama wakaenda CCM kwa kuunga juhudi huwa yanapatikana? Sasa leo tunapata jibu, na ni imani yangu nyinyi kama waandishi wa habari mtawafikishia Watanzania kwamba propaganda ambazo zilikuwa zinaendelea za watu kuambiwa ameni, ungeni juhudi, vikao vinafanyika, ushawishi, sasa hivi kwa almost kila mtu, sio wabunge, sio madiwani, waliobaki ni kwamba wamekataa tu kwa hiari yao, lakini kila mtu angalau imefanyika attempt ya kumfuata kumuomba aunge mkono juhudi. Na kwa ushawishi utaona kuna baadhi ya watu walirekodiwa hata wakiahidiwa pesa ambayo ilikuwa ni rushwa, lakini TAKUKURU wenzetu kwenye jambo hilo wamekuwa kimya. Sasa naamini kuanzia leo Watanzania watajua kumbe bwana hawa wanaunga mkono juhudi, kuna jambo linatokea. Sasa tulikuwa na kiongozi wetu sisi ambaye alikuwa ni kiongozi mkubwa Dar es Salaam hapa, na nafasi vile vile alikuwa na nafasi ya kuchaguliwa. Ghafla tukaanza kuona tabia yake inabadilika. Sasa wakati huo kumbe ndio tayari kashaanza mazungumzo na watu wenzetu wa CCM, wamemfuata, wamemweka chini, na yeye hakwenda kule peke yake, ameenda kule, alikuwa ni kundi kubwa, amelikuta linashawishiwa.
Kundi lile wengine wakagoma, lakini wachache wakakubali wakaenda. Lakini amekuwa ni mkweli, na watu wanasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu, basi leo atasema ukweli kwamba kilitokea nini akaenda, mazungumzo yalikuwa nini, alishawishiwaje, hicho alichomwahidi alipata, na kama hajapata hao wengine walipata na wana mpango gani? Sasa yeye atasemea kwake, lakini kama itampendeza anaweza akaanza kusemea na wengine ambao mpaka leo tuna watu wanasubiri ahadi za vyeo, wamechoka, wanakurudi Chadema. Kuna watu wameahidiwa vyeo tu kwamba ukienda CCM ukasema unaunga mkono juhudi za rais, utachaguliwa kuwa mkuu wa wilaya, utachaguliwa kuwa katibu tawala, utachaguliwa kuwa waziri, utachaguliwa kuwa naibu waziri. Lakini tunaona katika ahadi walioahidiwa 10 za naibu waziri, tumeona ni mmoja tu ndio kawa naibu waziri. Katika ahadi za walioahidiwa kuwa wakuu wa wilaya, waliokuwa wakuu wa wilaya wazidi 10. Lakini ni mamia ya watu walihama vyama vyao, wakamezeshwa maneno, wakapewa kidogo uwezeshwaji, wakashawishiwa, wakaletwa mbele za wananchi kuongea vitu vya uongo, bwana ongeeni hivi. Na wengine sio hicho tu, unaambiwa kabisa na maneno ya kutoka. Wengine wakaambiwa bwana, sema Mbowe anafanya hiki, sema Chadema kuna hiki, sema wanafanyaga hivi. Unamezeshwa maneno, ukimaliza ukapewa pale kadi yako, ukienda kule wanaachana na wewe kwa sababu tayari habari yako imeisha. Wanakuacha kabisa, wanaachana na wewe. Sasa wapo watu roho inawasuta, wanaona hawezi kwenda popote. Leo nitoe wito kama mjumbe wa kamati kuu Chadema. Chadema hii ni kama treni, Mheshimiwa Mbowe anasemaga kwamba imeanza safari yake Dar es Salaam inaenda Kigoma. Wapo watakaoshuka njiani, wapo watakaopandia njiani, lakini si mbaya ukishuka na ukagundua umeshuka kwa makosa, kuikimbilia treni kwa bodaboda na kuipanda kwa mbele si dhambi, sisi tutakupokea. Kwa sababu kama watu waliamini wa kushuka treni hii ya safari ya kuelekea kwenye nchi ya ahadi kwamba treni yetu itaonekana haina abiria, tutakata tamaa, safari yetu endelea. Hapana, safari imeendelea, na tunatoa wito leo kwa wengine wasijisikie vibaya. Kama kuna watu walishawishiwa wakahama kwa mbwembwe, kwa matusi, kwa kejeli na wakawasaliti wananchi waliowachagua, sisi kama Chadema tuko tayari kuwapokea watu wao ambao mpaka leo hii, na wasijidanganye, bado wengine wana moyo ule wa kusema wanasubiria kwamba huenda nilichoahidiwa kitapatikana kesho, kesho kutwa. Lakini wapo walioahidiwa fedha tangu walipopewa kianzio mpaka leo hawajamaliziwa. Wapo walioahidiwa vyeo, katika watu 10 mwenzenu mmoja anateuliwa, alafu nyinyi wengine mnaambiwa subiria. Mzee anasema msiende kwa pamoja, itaonekana itakuwa noma. Mkienda mnahama kwa pamoja alafu mkaonekana mmepewa vyeo kwa pamoja, nyinyi subirieni, itakuwa nachukuliwa mmoja mmoja kwa awamu. Sasa tumebakisha miaka michache kwenda kwenye uchaguzi. Tukishamaliza uchaguzi, hamna mtu atamkumbuka kwa cheo wala kummalizia kile kishika mkono chake kilichokuwa kama cha utangulizi kwamba mtu fulani ili aweze kuhama. Hakiwezekani. Kwa hiyo sisi kama Chadema ni chama cha siasa. Sisi hatuna kinyongo wala hatuna kisasi na mtu yoyote ambaye aliondoka akamezeshwa maneno, akaandikishwa barua, akaambiwa maneno. Kwenye Biblia kuna kisa cha mwanampotevu. Mwanampotevu alimuomba baba yake urithi kwamba baba, nimekuwa naomba nikajitegemee. Baba yake akampa nusu za mali za kwake, akampa mtoto yule. Lakini mtoto yule alipoenda huko ugaibuni akatumia mali zote zikaisha, akajikuta amekuwa chokola, akaanza kula mabaki na makombo ya nguruwe. Mtoto yule leo kisa chake tunajifunza kwa sababu moja tu. Alipogundua nyumbani kwetu kuna chakula na hadi wafanyakazi wa mzee wanakula wanasaza, akajiuliza kwa nini ile na nguruwe. Akafunga safari kurudi nyumbani kwao kumwomba baba yake radhi. Tunaambiwa kwenye kisa kile cha Biblia baba yake alimpokea, akamwambia rudi mwanangu, akampa vazi lake la heshima, akampa, akavaa, na pakafanyika sherehe, akachinjwa ng'ombe aliyenona. Kwa hali kadhalika kama kisa cha mwana mpotevu Chadema, watu wote waliopotea kwa kukimbia chama chetu wakaongea maneno mabaya, sisi hatujawahi kuweka kinyongo rohoni, hatujawahi kuweka maneno yao kwenye akili, tumeyafuta na tuko tayari. Yoyote ambaye ameona aliondoka kwa kuahidiwa jambo lolote, iwe ni Arusha, iwe ni Kilimanjaro, iwe ni Mbeya, iwe ni Dodoma, na akaenda huko akajua walimlaghai, si mbaya kuonesha aliteleza. Achukue muda huu kusoma kisa cha mwanampotevu kwenye Biblia, akiona jinsi mafunzo yale yanavyosema, harudi apige hodi kwenye nyumba ya baba yake, kulikoni akae huko awe kama chokola, hana nafasi tena, anadharaulika. Tunaambiwa wanachofanyiwa, walizoea huko kukutana na wananchi. CCM ukienda nasikia uruhusi kukutana na wananchi, wamekuwa ni wanyonge huko ugenini. Sasa kuliko hao wanyonge huko ugenini, warudi Chadema, sisi tutawapokea, hatuna kinyongo nao.
Tutawapokea kwa sababu safari yetu ya kuelekea nchi ya ahadi bado inaendelea na treni yetu na kuelekea safari yetu bado hata katikati hatujafika. Kwa hiyo nisimalize maneno mengi na utamu mwingi. Naomba sasa kiongozi wetu ambaye alikuwa ni wa Chadema akaenda CCM na jinsi na kundi la wenzia atatuambia na namna alivyofanya huko. Atakuja hapa atatuambia kilichoendelea, lakini vile vile tutapata ushuhuda. Na nimesema huyu ni wa kwanza tunaanza naye. Leo walikuwa wao watatu, mmoja sijajua kuna nini, bado tunatoa wito kwa kikao hiki kwamba akate shauri yale aliyoyaongea na kuja kuongea na sisi kama Chadema, tukampa moyo rudi na Watanzania watamuelewa. Basi kiongozi huyu aliyekuwa kiongozi mkubwa kabisa wa chama cha upinzani hapa Dar es Salaam na kwa taifa, kwa chama kingine, na sasa anataka kuja Chadema, tunampa wito kwamba akate shauri, asijisikie unyonge, hamna mtu atakamcheka. Bado kwa Watanzania tunaonekana ni shujaa, kwa sababu wanasema kuteleza sio kuanguka. Kama angefanya hivyo mara mbili mara tatu, Watanzania wangeachana naye. Lakini kama ni mara moja aliteleza akaenda huko, sasa amerudi kwenye sensi zake na anaona kabisa alikosea, basi Watanzania wako tayari kumsamehe. Na sisi Chadema tunasimama hapa kwa niaba ya Watanzania kuonesha watu wote waliorubuniwa kwa kuvishwa, kwa kulishwa maneno, kwa kuandikishwa barua za kwamba wanaunga mkono juhudi, na leo wanataka kurudi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.